Ladies and gents, once again, mambo ni aje, mambo ni vipi? Mimi naitwa Goodwise kutokea News Update Media and of course in the Checkpoint, moja kati ya chimbo ambayo tunakaa, tunapitia na kujadili masuala mbalimbali ambayo amekuwa akitokea ikiburudani. Oktoba 10 mwaka huu hapa 2025, moja kati ya hip hop artist kutokea Bongo Tanzania ambaye kwa sasa yupo zake nchini Marekani, hapa namzungumzia Roma Mkatoliki, ali drop out. Wimbo unaitwa Teremsha Bunduki, mmoja kati ya ngoma ambayo imepata mapokezi mazuri sana kwenye street ama mitaa na watu wengi wameweza kupokea ngoma zake. As usual, Roma Mkatoliki ni mtu ambaye akitoa ngoma ambazo zinakaa kama kiharakati na nini, zimekuwa zikipokelewa vizuri. Lakini Oktoba 21 mwaka huu hapa, BASATA wakatangaza kufungia ule wimbo na umeweza kupigwa pin kwenye radio station, lakini pia television, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kuweza kushare na nini, ni kitu ambacho kimepigwa pin. So ni kama ambavyo imekuwa ikifanyika kwa wasanii wengi wanapokeuka misingi ama maadili ya BASATA, wimbo umekuwa ukifungiwa. So leo The Checkpoint tuko hapo kutazama jinsi ambavyo mazingira ya ufungiaji wa wimbo jinsi ambavyo yameweza kutokea. Before tuende mbali, acha nikukumbushe kwamba this year Oktoba 29 kuna swala zima la msingi kabisa hapa, nazungumzia issue ya uchaguzi. So kama Mtanzania una haki na kama una vigezo vyote kuanzia umri wa miaka 18, una akili timamu na vitu vingine vyote kama hivyo, basi unatakiwa kushiriki zoezi la uchaguzi ili kuweza kupata kiongozi ambaye atakufaa kwa miaka 5 inayofuata. Hapa ni katika ngazi ya madiwani, wabunge pamoja na rais. So Mtanzania, tarehe 29 Oktoba, nyanyuka kashiriki uchaguzi kwa sababu ni haki yako ya kikatiba. Roma Mkatoliki alitoa wimbo ambao unaitwa Teremsha Bunduki. Of course ni wimbo ambao umepata mapokezi makubwa sana kwenye industry, lakini pia watu wengi wameweza kupokea. Na huu ni mwendelezo wa Roma Mkatoliki ku drop out ngoma ambazo zimekuwa zikipata mashabiki wengi sana kwenye mitaa. Mfano alianza na ngoma kama Mathematics, Viva Roma ni moja kati ya ngoma ambazo zilipata mapokezi makubwa sana. So this time around pia ametoa wimbo ambao umekuwa na mapokezi makubwa, lakini BASATA walitangaza kufungia. Hivi karibuni tumeona kwamba BASATA walibadilisha utaratibu, walibadilisha mentality, walibadilisha attitude. Back in the days ilikuwa ukisikia msanii kaitwa BASATA anaenda kupigwa fine, lakini pia anaenda kufungiwa wimbo. Tuna mifano mizuri tu, kuna wasanii kama kina Gigy Money aliwahi kufungiwa miezi 6 kutokushiriki kwenye sanaa wala kuonekana kwenye stage yoyote ambayo inahusisha masuala mazima ya sanaa burudani hapa Tanzania. So lakini hivi karibuni BASATA walikuwa wanawaita wasanii, wanakaa nao, wanawaelekeza, wanawapa utaratibu mzuri ambao wanatakiwa kufuata, kitu ambacho kikapelekea watu wengi kutoa maoni kwamba this time around BASATA wamebadilika, wanafanya kitu ambacho nadhani kitasaidia sana kukuza game yetu ya Bongo Flava ambayo itapeleka mbali, kwa sababu wameondoa ule ukali. Ni kama mzazi ambaye ana urafiki na watoto, so anakaa nao watoto, anawajenga, kinakuwa ni rahisi kumfikia ama kumweleza matatizo ambayo upo nayo. So BASATA walifanikiwa kwa hilo, lakini kwa hiki ambacho wamekifanya kwa Roma Mkatoliki kinafikirisha kidogo. Cha kwanza, hakukuwa na taarifa yoyote ambayo ilitolewa na BASATA wakimuita Roma Mkatoliki. Tunajua kwamba msanii anapokuwa amekosea ama amefanya makosa ambayo BASATA wanakuwa wanaona kabisa kwamba hiki ni kitu ambacho kipo kinyume, mara nyingi huwa wanamuita kwanza msanii, wanakaa naye. Lakini kama haitoshi, vyombo vya habari pia huwa vinafika pale kwa ajili ya kufanya coverage, kuweza kujua kitu gani ambacho kimezungumzwa pale BASATA na maamuzi ya busara yaliyotoka ni yapi. Lakini kwa Roma Mkatoliki haijakuwa hivyo. Hakukuwa na wito wote kutoka BASATA ambao tulitarajia labda nao walitakiwa pia kumsikiliza Roma Mkatoliki waweze kujua kwa upande wake kwa nini ameandika wimbo ule, mashairi yale, kwa nini katengeneza kile kitu ambacho wao wanakiona hakipo sawa. So hatujajua kwa nini wao hawajafanya utaratibu ambao umekuwa ukizoeleka ama ambao wamekuwa wakiufanya kwa wasanii wengi, kuita, kukaa nao, then wanafikia maamuzi ya pamoja ya kukaa naye, lakini pia kukubaliana kwamba sasa kwa sababu 1 2 3 hapa tunafanya maamuzi ambayo ni ya busara na sio ya kumkomoa mtu, ni ya kuwasaidia Watanzania, lakini pia wasanii wa Tanzania na game yetu yote kwa ujumla ili iweze kufika mbali, lakini kitu ambacho hakijafuatwa. Lakini pia kwenye taarifa ambayo wametoa BASATA kufungia wimbo, si kwamba hawajaanalyze kwamba ni wimbo ambao unafanya uchochezi au labda unahamasisha vurugu, no. Walisema kwamba Ni wimbo ambao haujakidhi vigezo vya kuweza kupigwa kwenye television za Tanzania, lakini pia kwenye radio stations za Tanzania, kwa maana ya audio pamoja na video vyote vimekosa vigezo, na wao wameamua kuita KKR, maana yake kwamba ni wimbo ambao unakuwa na viwango vya chini, so hauwezi kupewa airtime kwenye media za Tanzania. Na kuna ibara kama ni kifungu cha kisheria ambacho wamekiorodhesha pale kwamba hiko ndo ambacho kimevunjwa na ule wimbo. So ukitazama unaona kwamba ni kipengele kimoja tu, na pengine utakuta labda ni minor, ushanifahamu vizuri ambacho wangeweza kukaa naye Roma Mkatoliki wakazungumza naye, na kama kuna mabadiliko yakafanyika, kitu ambacho kingekuwa ni kizuri sana kuliko kuipiga pin moja kwa moja bila kumsikiliza Roma Mkatoliki kwa nini kafanya hivyo, pengine alifanya hiko kitu pasipo yeye kujua. So wangekaa naye pengine ingemsaidia yeye kuweza kutambua kwamba oh, kumbe wimbo ambao unatakiwa kutengeneza unatakiwa kuwa katika viwango hivi. So hii ni kitu ambacho nafikirisha watu wengi mtaani, kwa sababu kuna time unafikiri kwamba labda pengine BASATA nao wanahusika na michongo ya kisiasa, pengine BASATA nao wanatumiwa na vyama vya siasa, kwa sababu tupo katika kipindi ambacho tunaelekea katika uchaguzi, na hapa kuna vitu vingi sana vinaibuka ambavyo vimekuwa vinatokea katika jamii, na wimbo wa Roma umezungumzia mambo mengi ambayo yapo katika jamii na watu wameupokea na kuupenda ule wimbo. Then BASATA ambao ni walezi ama watetezi wa wasanii Tanzania wanaibuka pasipo kufuata utaratibu ambao sisi tunaamini utaratibu mzuri, wanaopiga pini ule wimbo, kitu ambacho kinatengeneza taswira ambayo sio nzuri kabisa kwa taasisi hii ya BASATA ambayo ilianza kujitengenezea umaarufu lakini pia sifa nzuri kwa Watanzania pamoja na wasanii wetu wa Tanzania. Lakini pia it's too late kwa sababu wimbo umetoka tarehe 10 Oktoba mwaka huu hapa 2025, then wamekuja kuufungia 21 Oktoba, I mean tarehe 21 Oktoba mwaka huu hapa. Kuna distance ya siku kama 10, 11 mpaka kufikia hapo. Wimbo ushasambaa, wimbo upo, I mean watu washa download, upo kwenye simu zao, hata ukipita mtaani watu wanaupiga kwenye maduka, bodaboda wanaupiga katika I mean bodaboda zao, madereva bajaji, madereva haisi na nini. Kwa ni wimbo ambao tayari ushasambaa. Lakini pia kibaya zaidi kwenye social platforms bado ni wimbo ambao unapatikana. Hata this time around ukiingia YouTube kaandika, au ukiingia kwenye account, I mean YouTube channel ya Roma Mkatoliki, still unakuta ule wimbo ukiwa upo na unaendelea kupata views, kitu ambacho kinakuwa haki make sense kwa sababu mziki umebadilika ama njia zimebadilika za kuweza kuwafikia watu, amini katika swala zima la kuamini uwasilishaji, iwe ni kwenye movie hata music. Unaweza usitumie kabisa hizi mainstream kwa maana ya radio pamoja na television, lakini ukatumia vitu vingine kama hizo social media. Kwa mfano kama YouTube ni kitu ambacho kina power sana kwa Tanzania kwa sababu watu wengi wana smartphone, lakini pia wanapata taarifa, lakini pia burudani kupitia YouTube. Lakini pia kuna platforms kama Spotify, Audiomack, ushanifahamu vizuri eh? Ni platform ambazo BASATA hatuoni nguvu yao kule, kwa sababu kama nia ni kuiprotect jamii, labda yale maudhui sio maudhui mazuri kwa Watanzania, hawapasi kuyasikia, basi itakiwa kitengenezwe kitu ama itengenezwe system ambayo BASATA wanaweza kawa na power hata kwa YouTube, wanaweza kawa na power even kwenye Audiomack, wanaweza kawa na power katika streams zote ambazo mtu anaweza akazitumia kwa ajili ya kusikiliza wimbo. So inakuwa hai make sense, wimbo haupigwi redioni, wimbo hauchezwi kwenye television ama hauruhusiwi mtu kushare, lakini YouTube unapatikana. Naweza nikaingia nikaudownload, lakini pia hata nikiingia Audiomack na upata still, inakuwa hai make sense, kitu ambacho kinakuwa ni kama wanapiga mark time. So kama wanatamani kuwa wana udhibiti wa kazi za wasanii, it's better waangalie strategies ambazo zitawasaidia wao kuwa na power ambayo itawasaidia wao kuweza kudhibiti even kwenye hizi social platforms ambazo wasanii wengi sasa wamekuwa wakizitumia kwenye kazi zao. Lakini pia wimbo huu baada ya kufungiwa umepata attention kubwa pengine kuliko hata ambavyo ulitoka. Na mara nyingi kitu chochote unavyokizungumzia aidha kwa uzuri ama kwa ubaya ndivyo ambavyo unakipa promotion. Kwa hivyo mi nadhani kwamba kitendo cha wao kutoa taarifa kwamba wimbo wa Roma umefungiwa ndo kitu ambacho kimeupa momentum. I mean wimbo umegain momentum na kupiga hatua zaidi, kwa sababu watu wengi ambao hata walikuwa hawajausikiliza wametaka kujua kwa nini umefungiwa, nini kimezungumziwa humu ndani.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine BASATA wamejikuta wanapromote ule wimbo bila wao kujua, wakidhani kwamba wameupiga pini wanasaidia, lakini wamejikuta kwamba wanapromote kwa sababu watu huko mitaani wamepata taarifa kwamba okay, kumbe kwanza hapo kwamba watu wanajua okay, kumbe Roma katoa wimbo, na aishie hapo tu, huo wimbo umefungiwa. Roma kaongea nini kwenye ule wimbo? Kitu ambacho kinafanya mtu anatengeneza shauku ya kutaka kujua kwamba nini kipo katika ule wimbo, anautafuta na anaupataje? Ni kupitia hizo njia ambayo ndio mianya ambayo BASATA wameiacha, na watu wanapita huko wanaweza kupata kujua kile ambacho kimeimbwa katika ule wimbo. So ukitazama vizuri unagundua kwamba kile ambacho BASATA wamekifanya ni promotion kwa Roma Mkatoliki pamoja na wimbo wa Teremsha Bunduki. Na kama haitoshi pia watu wengi baada ya tu BASATA kufungia ni kama amerize kitu fulani kwenye akili zao ama mori na kutaka kusikiliza zaidi, lakini pia kuutumia. In case labda kama unataka kufanya research kujua jinsi ambavyo BASATA wameipigia promo wimbo, pita kwenye maeneo ambayo kuna Watanzania ambao wanafanya shughuli ndogo ndogo, kwa mfano labda madereva bajaji, bodaboda, hais, lakini pia pita sehemu ambazo wanauza nguo za mitumba, mini viatu pia, na sehemu zingine zote ambazo kuna Watanzania ambao wanafanya shughuli ndogo ndogo, utagundua kwamba huu ni wimbo ambao unachezwa sana. Lakini pia hata kwa vijana wenye umri miaka 20 fulani hivi kushuka chini, ni watu ambao wanasikiliza sana wimbo kwa sababu umepata promo kutoka kwa BASATA, lakini pia ni wimbo ambao kuna namna kama unawazungumzia Watanzania kiuhalisia. So BASATA pasipo wao kujua ama kwa kujua wamepigia promo wimbo wa Roma Mkatoliki, kitu ambacho nadhani sicho ambacho wao walidhamiria. So nafikiri kuna namna inabidi BASATA pia wakae wajitafakari, wagundue kwamba kuna haja wao kufikiria kuja na njia nyingine pengine ya kuzuia vitu kama hivi ambavyo wao wanadhani havitakiwi kufika kwa jamii, lakini otherwise wanakuwa wanafanya kitu ambacho labda tu wametimiza wajibu, lakini still malengo ama matamanio ambayo wao wanayo yanakuwa hayafikiki. Game ya Bongo Flava ni game ambayo kila mmoja inabidi aplay part yake. Mashabiki wana play part yao, wasanii wana play part yao, producers, dancers, video directors, audio producers na watu wengine wengi sana. Lakini pia serikali kupitia taasisi kama hizo BASATA ni moja kati ya vitu ambavyo vina play part kubwa sana katika kukuza mziki wa Tanzania. BASATA kazi yao ni kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna maadili ambayo Mtanzania anapaswa kuyazingatia pale ambapo anapokuwa anaachia wimbo wake. Ni kitu ambacho ni kizuri. Lakini pengine kumekuwa kuna confusion kati ya wasanii lakini pia BASATA. Na moja kati ya sababu ambayo imekuwa ikitajwa sana ni kwamba pale BASATA watu waliokaa katika ile sehemu ni watu ambao pengine uelewa wao kuhusu mziki ni mdogo sana. Wengi wao hawana interest sana na mziki, wanafanya kazi kwa mazoea, pengine hawataki kuji-advance, kitu ambacho kilipelekea kafanyika mabadiliko mengi sana. Na moja kati ya watu ambao wamefanya vitu vizuri sana ni Dr. Mapana, ambaye yeye ameplay part kubwa sana katika kutengeneza ukaribu na wasanii. Tumeona jinsi ambavyo amemsaidia Chidi Benz, tumeona jinsi ambavyo amekuwa yuko bega kwa bega na wasanii. Lakini pia nimeweza kupita kwenye page ya BASATA, nimeona jinsi ambavyo ameenda kuzungumza na moja kati ya wasanii wa kongwe kabisa kutokea Rock Mwanza Mwanza. Hapa namzungumzia Godfrey Tumaini maarufu kama Dudubaya, na kupiga naye story mbili tatu. So ni mtu ambaye anaonyesha kwamba anatengeneza ukaribu na wasanii. Lengo lake ni kutaka kujua wasanii wanapitia changamoto gani, na ni kitu kizuri na ni hatua nzuri. So waendelee kutazama pia na vitu kama hivi vya kufungia wimbo, kitu ambacho kinapelekea kutengeneza tafsiri nyingi sana mtaani, na wengine kuona kama BASATA labda wanatumika na serikali, BASATA labda wamekaa kisiasa, pengine BASATA hawako upande wa wasanii, wako upande wa serikali, kitu ambacho kinatengeneza ama kinaharibu kabisa taswira ya Mtanzania, hasa kwa msanii, kwa sababu tunategemea msanii akipata tatizo akimbilie BASATA, kama jinsi ambavyo kina Ibra pamoja na Harmonize kesi yao imekuwa solved BASATA. Basi ndivyo ambavyo msanii yoyote akipata changamoto yoyote, hata kama sio kimikataba, basi afikirie BASATA. In case kama kutakuwa kuna hivi vitu vinaendelea, msanii hatafikiria tena kwenda BASATA, atafikiria kutumia njia zake ambazo pengine zitakuwa zinamtoa katika reli na kujikuta anazidi kuharibu zaidi, kitu ambacho kinaua na kubomoa kabisa industry ya mziki wa Tanzania. Je, tujiulize, BASATA kufungia nyimbo za wasanii inajenga? Inakuza mziki wetu? Inamsaidia msanii? Au nafikiri kwamba BASATA inabidi wakae waangalie, waje na njia bora zaidi ambayo itawasaidia wao kuweza kutengeneza mazingira mazuri na rafiki pia kwa Watanzania, hasa kwa wasanii. Na nimeona na nimefafanua hapo mwanzo kwamba wamejitahidi. Basi jitihada hizi ziwe endelevu ili tuweze kufikia ile level ambayo tunasema sasa wasanii pamoja na BASATA hakuna tatizo, Kila mmoja anaweza akamfikia mwenzake na wakasolve vitu vikaenda sawa. So, the checkpoint tunafika tamati kwa sababu tumetazama jinsi ambavyo situation ya kufungiwa kwa wimbo wa Roma Mkatoliki, ngoma ambayo inaitwa Teremsha Bunduki. Of course siwezi kukuhamasisha ukaisikilize kwa sababu ni wimbo ambao umepigwa pin, lakini kile ambacho nimekizungumza kuhusiana na kile ambacho kimetokea kati ya Roma Mkatoliki pamoja na BASATA, mtazamo wako ni upi? Let me know kupitia kwenye comment section, drop your comment niweze kujua wewe swala hili unalitazama vipi, kati ya BASATA na Roma, nani ana makosa au kitu gani ambacho kilipaswa kufanyika ambacho ni kizuri zaidi. Unaweza ukawasaidia BASATA as a suggestion ambayo itawasaidia wao kuweza kuwa na utaratibu mzuri pengine wa kuweza kuiokoa na kuikomboa sanaa yetu ya Tanzania. Asante kwa kunisikiliza toka mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Godwise. Shout out to team yangu ya production, hapa namzungumzia Benjamin Kaz behind the camera, lakini pia Glad Joe katika swala zima la lights na nini. Shout out to them. Shout out to you kwa kuwa umeamua kutufuatilia, and make sure una like, comment, share, subscribe kwenye YouTube channel, itakuwa ni kizazi kabisa. Asante kwa kunisikiliza. Until the next time.